Angusha madhabahu zao. Ili kusudi nini? Tunashindana kwenye vita ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Vita ya kiroho lengo lake kubwa ni kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na nataka nikwambie, ukiwa muombaji, ukiwa kiongozi, ukiwa mtumishi, usitiwe moyo. Unapokuwa na utumishi ndipo sasa unakaribia kupambana na adui. Nitakuonyesha mamlaka nne za ulimwengu wa roho za giza, za ulimwengu wa roho za giza, spirit of darkness. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Efeso 6:12. Efeso 6:12. Somo ni pana, nitafupisha vitu kadhaa. Efeso 6:12. Andika. Andika Isaya 42:22. Unaandika hivyo vitu. Efeso 6:12. Karibu, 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 karibu. Wameshamaliza kuandika. Haya tusome.
Waefeso 6:12 Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi.
Sasa kwenye vita ya kiroho maana yake tunashindana. Watumishi wa Mungu nisikilize vizuri. Hautasikia unashindana na Ernest. Hautasikia unashindana na watumishi wa Mungu Severa au Ivan. Utasikia unachoshindana nacho. Kwa hiyo kwenye maisha yako, kwenye vita ya kiroho, ondoa mawazo yako na macho yako kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye vita ya kiroho, ondoa mawazo yako na macho yako kwa mwanadamu. Kaweza ukawa ofisini ukashangaa timbwili linatengenezwa ili ya kwamba uondolewe kazini. Usimwangalie yule bosi anayekufanyia timbwili. Ukimwangalia yeye, vita imekushinda. Vita imekushinda. Haleluya. Una familia, una mke, una mume. Kwenye ndoa unamwangalia yule mama kwamba huyu hamna kitu, huyu ananifanyia haya, mume ananifanyia haya. Hiyo vita itakushinda. Baada ya kuangalia yale, angalia roho iliyoko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye biashara ni kweli wataleta matunguli. Mara nyingi watu wanakwenda huko mjini, huku mjini, huku mjini. Unakwenda mtumishi anakwambia, mtumishi wa Mungu, mimi kwa kweli nimechoka, nataka nihame hapo. Wame uende wapi? Akasema mimi asubuhi niliwahi kwenda nikakuta jamaa mmoja alinipigia simu wakati anafunga saa 12 kama na nusu hivi. Amenipigia simu, akujua yeye anauza bucha ya nyama, akujua ile kale kapoti. Swali lake nini? Kama nani? Nini? Chungwe. Chungwe, chungwe. Kimewekwa hapo, kimezungushiwa shanga, kimewekewa vitu na damu imetiririka. Akujua imewekwa saa ngapi? Wateja walikuwa wanaingia wanatoka. Lakini anataka